Na tasnia nzima ya habari na wapenzi wa Kiswahili kumpoteza Badi Mohsin. Nafuatilia kipindi Mwalimu Simbauni kutoka shule ya Indangalase. Mwalimu siku hizi mpotea sana, lakini natumai kwamba uliko kwema. Mwalimu Ken 11 Masi anasema shikamoo bingwa, marhaba. Anasema nimjulie hali kaka Fred hapa studioni.
Asante mzima.
Natumai hali zake, anasema shwari, akisema sinani tukatae jamani. Abua Vision Studio anasema vile vile rest in peace. Anasema Haron Mboro anasema hata sisi kama West Media tunataka kuendelea kumlea Sakali awe wembe kumliko mwenda zake. Hapo basi Mungu anajalia bwana.
Ipo siku. Ah,
Mwingine anampinga immediately.
anasemaje?
Hapo hapo kwa hapo anasema Winston Cherop.
Mhm.
Dalmas ni moto tayari.
Ah.
Tulishamlea amebaki tu kuchoma.
Sasa basi leta tunaita vijinga kuni tumchome basi.
Margaret Abuyeka, asante kufuatilia. Lilian Bushuru, nashukuru bwana, asante kufuatilia. Unajua tukianza hiki kitengo kaka, mimi nilijua kwamba ingechukua muda sana kabla kikubalike bwana, lakini watu wanafuatilia katika WhatsApp za kikwetu huku.
Mhm.
Wasikilizaji wetu kumbe hawakuwa wanapewa tu dozi yao, lakini walikuwa wanatamani dozi kweli.
Kabisa. Ni kweli kwa sababu wajua kwamba mwisho wa siku wanajifundisha mambo mawili matatu, kwa hiyo ni sehemu ya furaha yao.
Aha.
Mhm.
Kwa mfano leo tumejifunza na nimejifunza kupitia kwako na vile vile kupitia kwa swali la Geoffrey Bernard Matete kwamba tete kuanga ni chicken pox.
Mhm. Chicken pox au vile vile huitwa galagala au tete maji.
Galagala. Aha. Aha.
Naam.
Haya basi, sijui kwa dakika 10 hivi upande wako mwalimu?
Naam, mpenzi msikilizaji, kwa hiyo tunaendeleza tu kipindi cha awali. Natumai kwa wale wanafunzi waliokuwa na kalamu na karatasi wanajua tulikoachia. Kwa hiyo wiki jana ama Jumamosi iliyopita tulijifundisha kuhusu msamiati wa magonjwa, nikaelezea magonjwa. Kwa hiyo tunaendeleza tu pale pale tulipoachia. Gonjwa letu lifuatalo laitwa pale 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 alipoanzia ni tetemaji, tetekuwanga au galagala. Kwa lugha ya upande wa pili amesema ndo chicken pox kama si naam.
No.
Kwa hiyo haya ni mapele yanayoambatana na homa kali yanayofanana na ndui na aghalabu sana huambukiza watoto wadogo. Gonjwa letu lifuatalo la pili ni ukambi au shurua au surua. Huu ni ugonjwa wa watoto tu ufanyao ngozi kuwa na vipelepele. Vile vile kuna huu ugonjwa na unyafuzi au chirwa au unyafuzi, ugonjwa wa watoto wa kutokuwa na afya njema hasa kutokana na lishe bora. Ugonjwa huu huitwa chirwa au unyafuzi. Kisha kuna huu ugonjwa unaowapata watoto kutokana na ukosefu wa viinilishe vya kutosha almaarufu balanced diet, kwa huitwa utapiamlo. Aha, na utapiamlo. Kisha kuna huu ugonjwa unaoitwa kiseyeye, huitwa kiseyeye au hijabu. Kiseyeye au hijabu, huu ni ugonjwa wa kuvimba fizi. Kuna huu ugonjwa wa kuvimba jicho huitwa kikope. Kikope. Na kisha kuna mkamba. Mkamba au vile vile huitwa pneumonia au kichomi, ugonjwa wa mapafu usababishwao na hivi viini vya bakteria na mara nyingi huathiri mfumo wa upumuaji, huitwa pneumonia au mkamba. Kuna ndui. Ndui ni ugonjwa wa kuambukiza ufananao na surua na hutokezea ama hutoa pele nyingi zenye majimaji na usaha na vilevile huenea upesi sana mithili ya tetekuwanga. Vilevile kuna safura. Safura ni ugonjwa unaoletwa na aina fulani hivi ya michango au minyoo.
Sasa kabla uendelee mwalimu, tete kuanga ni chicken pox, kisha ndui ni small pox.
Naam. Mhm. Asante.
Kuna tofauti kidogo.
Ndui. Naam, naam, ni small. Oh, ha, vizuri. Ndio vizuri kuwa na walimu upande wa pili. Ese. Kisha kuna safura, asante. Safura vile vile huitwa kunguta. Kunguta au safura au safura. Na huu ni ugonjwa unaoletwa na michango. Michango, msikilizaji, ni minyoo. Nafikiri minyoo, nikisema minyoo tutaelewa vizuri. Na haswa unaofanya mtoto Au mtu samani kukosa damu mwilini. Kuna tauni au kipukusa. Tauni, ugonjwa wa tauni au kipukusa. Nafikiri kwa watoto darasa la 5 4 hivyo unanielewa kwamba ni ugonjwa unaoambukizwa na viroboto wa panya. Aha, huitwa tauni au kipukusa. Kisha kuna huu ugonjwa wa uvimbe wa ndani kwa ndani katika mwili wa mtu. Aha, huu ugonjwa unaovimba ndani ya mwili wa mtu basi huitwa tambazi, tambazi. Naam. Kisha kuna huu mpasuko wa visigino au nyayo. Nafikiri una majina mengi tu katika lugha ya nyumbani au lugha ya, naam, tuseme tu lugha ya nyumbani au lugha ya hiyo hiyo ya kwanza, sema lugha ya mama na kadhalika. Katika lugha ya Kiswahili basi tunaita mtembo au mitembo. Hiyo mipasuko pasuko ya visigino. Ehe, sijui kwa lugha yenu mnahitaji hiyo msikilizaji, sio utatutumia alafu tujuze. Kisha kuna tofauti kati ya mtembo na sagamba. Na mitembo ni mpasuko tu wa visigino, kisha sagamba nao ni mpasuko kwenye mpasuko kwenye miguu, japo tofauti yake ni kidogo sana. Kuna waba, ugonjwa mwingine ni waba au kipindupindu. Katika lugha ya Kiingereza typhoid. Naam.
Naam.
Ugonjwa wa kuambukiza na haswa kuendesha au kuharisha kumsima tusi. Naam, na kutapika sana, kwa hiyo huitwa waba au kipindupindu. Inabainika kwamba huletwa na uchafu. Kisha kuna huu ugonjwa unaopata mtu kutokana na kubadilisha hali ya hewa au mazingira. Kwa mfano, msikilizaji, unaweza kutoka hapa Nairobi, hapa Bungoma samani, na uende zako Nairobi. Kwa kuwa hujazoea mazingira ya Nairobi, basi unakuwa mgonjwa. Unasikia kwamba amekuwa mgonjwa kwa sababu kabadili au kabadilisha mazingira. Kwa hiyo huo ugonjwa huitwa mkunguru. Mkunguru, ugonjwa unaompata mtu baada tu ya kubadilisha mazingira fulani. Kisha kuna kaptula. Huu ni ugonjwa wa kuendesha, ugonjwa wa kuendesha huitwa kaptula. Kisha kuna ugonjwa mwingine hapa. Huu ugonjwa unaitwa ugonjwa wa mapafu unaosababisha mtu atatizike sana anapopumua, huitwa pumo, ugonjwa wa pumo. Kisha kuna huu ugonjwa
Sasa pumu ndo asma.
naam, pumu ama asthma kweli, naam. Kisha kuna huu ugonjwa wa kuhisi kichwa kikizunguka zunguka, wakasema kwamba kizunguzungu, ndio hivyo, kwa hivyo huitwa kizunguzungu au ugonjwa wa masuo au kisunzi. Kwa hivyo ni aidha kizunguzungu au masuo.
Masua.
Naam, au kisunzi.
Masuo. Kisunzi.
Naam. Aha, tukiendelea vile vile kuna huu ugonjwa wa kutoka kwa damu, kutokwa na damu puani, huu unaitwa mjusi au wengine wakasema mhina na kadhalika. Kwa hiyo mjusi, wengine wakasema mhina ama mnogi na kadhalika. Kisha kuna saratani. Saratani vile vile huitwa kansa. Kansa. Naposema kansa, nafikiri katika lugha ya Kiingereza ni kansa tu. Kwa hiyo Kiswahili tunaweza kutohoa. Huu ni ugonjwa ufanyao seli kuwa kwa hali isiyo ya kawaida. Inamaanisha kwamba ni ugonjwa hatari sana. Kisha kuna ugonjwa unaosababisha sehemu ya mwili kutunga usaha kwa kuoza seli za mwili. Huu ugonjwa huitwa mdudu. Naam, mdudu kama tu neno mdudu lilivyo, bila shaka ni kitawe. Vile vile kuna huu ugonjwa wa kuvimba tezi kwenye shingo. Unaona kwamba shingo linavimba ama shingo inavimba. Bila shaka ugonjwa huitwa rovu, huitwa rovu. Kisha kuna ugonjwa wa inaaminika kwamba huambukizwa na huyu mdudu anaitwa mbung'o na humfanya mtu alale sana. Kwa hiyo ugonjwa huitwa malale. Malale. Na mtu ukiendelea, kuna huu ugonjwa wa wanyama unaoambukiza sana binadamu. Na huu ugonjwa wa homa kali na pia huambukiza wengu na hata koo, hufanya koo kuvimba. Kwa hivyo huu ugonjwa unaitwa kimeta. Kimeta.
Kimeta.
Na kisha kuna hawa wajamaa ama watu ama huyu mtu asiye na uwezo wa kuona usiku vizuri. Kwa mfano jioni jioni, si lazima iwe usiku, lakini jioni jioni hana uwezo wa kuona sana, sio kipofu, lakini ana hilo tatizo la kuona sana.
Ama kutoona vizuri. Kwa hiyo ule ugonjwa huitwa kiwe, huitwa kiwe. Kisha kuna huu ugonjwa Naam, kuna ugonjwa au ulemavu unaompata mtu kutokana na kurithi kwa wazazi. Naam, kurithi kwa wazazi. Hii ni hali tu, na hali hiyo basi yaitwa kizalia, huitwa kizalia. Naam, kisha kuna jeraha la kichwa kutokana na labda kupigwa kwa aidha kisu au silaha butu, basi jeraha hilo huitwa ngeu. Naam, huitwa ngeu. Hii kama upande wako naona muda wetu kidogo umetukwepa kwepa.
Naam, sijui kama kuna lolote labda jingine moja.
Naam, kunayo kuna msukule, kuna teja, kuna pambajio, kuna naam, kuna bato, kuna kifafa, babu na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri mengine tulikuwa tumeyagusia wiki jana, natumai msikilizaji wetu aliweza kuyapata vizuri. Naam.
Naam, asante mwalimu, shukran. Magonjwa yapo mengi kweli kweli. Kwa hivyo kama kuna labda aina ya ugonjwa ambao ungetamani sana.